Hii government si yetu, yetu inakuja 2027 ambayo tutajua government, na kama hii same government itarudi 2027, mjue sisi kuisha, mjue sisi kuisha. Hata shilingi haitakuwa inatumika, wacha hata 20, hata 50 haitakuwa inatumika. Ruto akirudi kwa kiti 2027, kama huna thao kwa mfuko, wewe huna maisha hii dunia. Mimi nimewambia for free. Wale vijana wenye walipigwa, mtu aliumizwa, it is none of their business. And I won't lie to you. Mtoto wako si alitoka, akapewa thao mbili, ashaomoka, atakujengea apartment akiwa mochari. So mi naweza encourage tu, usifikirie ati government iko na haja na vijana. Sana sana vijana, wacha wamama, vijana. Unadhani unaweza toa baba kama huyu hapa, atumpatie thao mbili akuja andamane? Huyu ni mwenye anajitafutia pesa yake. Ako happy na ile kidogo ambayo anapata. Lakini kijana, because we are anger na mdomo zetu, tukipewa hata 50 bob tunatoka mbio. That's why wanatumia vijana ili tumalizwe. Ndio 2027 ikifika tusikuwe tunafanya nini? We are not voting. Ajue venye anaiba sasa for free. What I'm telling you, it won't work. 2027 we are here and it won't work. Any question? Kama hakuhusika, mbona hakutokelezea? Mbona hukutokelezea kama kiongozi ghetto, ghetto whatever? Mbona hukutokelezea? Why you didn't come? Mbona haukukuja? Si wewe ni ghetto president? Na hao wenye walikuwa hapa kwani walikuwa wapi? Wa Eastlando? Kwani walikuwa Lavington? Walikuwa Karen? Hao wote wametoka slums. Ghetto president, I mean. Si tuko na Kibera, tuko na Mathare, tuko na Kawangware. Si ghetto president anafaa ni yeye ndiye anakuwa kiongozi kwao champe. Yeye alikuwa wapi? Mbona tusikushuku na haukukua? Na we ni ghetto president. Kuna ujinga ambayo mkikubali kuingizwa ujinga mnakubali tu nayo. Mimi si mjinga, mimi nilienda shule na niko mwerevu mpaka akili, mpaka vidole za mkono. Sasa haya, sasa yeye pia kama ataka maandamano atafute ghetto president ambayo yeye atakuwa yeye ndio kiongozi kwa maandamano. Si alisema 25 yeye pia anakuja maandamano. Kuja ukue in front, kuwa mbele ndio tukutambue wewe ni ghetto president. Mimi nitakuwa kama Gen Z. Mimi hata useme mimi si Gen Z, mama yako hakunizaa. Mimi nitakuwa mbele kama Gen Z na lazima nitatetea Wakenya na nitasimama na Wakenya mpaka dakika mwisho. Nothing else. Nothing else. Any question? Talk about, umesema about hao wazazi ambayo watoto wao wamezimwa na wamekufa na wale wameshikwa na wajatoka na wale wako City Mortuary na wale pia wako Kenyatta Hospital. According to me, nimekuambia hii government si government yetu tafadhali. Hii government ni ya mtu binafsi. Nakuja maandamano vibaya sana. Ichung'wa hiyo kazi ya kuvaa bra, alafu nakuja kupiga mdomo kutuambia eti Ichung'wa wewe uko kwa Gen Z na uwezi tupanga. Ichung'wa, nilisikia ukiongea vibaya venye unataka kuongea. Mimi nimekuambia tutakuja kwa ground whether you like it or not. Whether you like it or not, tunakam. Na sisi tafadhali 2025, yani 2025 of next week tuko hapa. Vibaya tena kwa ubaya tena kwa upigo. Nothing else. Nothing else.